BMG pamoja daima.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi ya kushiriki kwenye ziara yako mama. Ni ziara ambayo imejaa darasa kubwa sana kwenye maisha yangu. Nimekuona kila wakati tulipopita mama, umeonyesha bila kuficha hisia zako za kuwapenda Watanzania. Tumepita kila mahali, umeenda kwenye zahanati, umekuta wakina mama waliojifungua. Mama, ulitamani kubeba kila mtoto uliyemkuta kwenye wodi zile. Tumeona watoto walemavu, we mama ulionyesha mapenzi yako, na wengine ukawatia moyo kwamba ulemavu sio kupungukiwa, ni changamoto kwenye maisha. Na wengine mama ukawashika mkono kwa kuwapa visenti kidogo. Mapenzi haya ni makubwa mno. Lakini jambo kubwa nilojifunza kwenye ziara yako Mheshimiwa Makamu wa Rais ni uchapakazi wako, uchoki. Unamaliza vikao vya mchana, usiku unakutana na watu wenye shida mbalimbali. Watu wengine wanaweza kudhani ukitoka hapa unakwenda kupumzika, lakini mama, wewe baada ya kazi hizi za mchana, usiku unakutana na makundi mbalimbali yenye kiu ya kukutana na wewe. Darasa kubwa sana najifunza kwako. Lakini mama, watu hawa wamesimama kwa muda mrefu, wengine wamekaa chini wanatamani kusikiliza. Ninajua unalo jibu la mambo wanayohitaji kusikia kwako. Natamani nisiseme mengi, nikuachie nafasi wauone upendo wako watu wa Iramba, wauone kujali kwako watu wa hapa Kinampanda. Na mimi naamini baada ya wewe kuja hapa, sura zao unazoziona hapa zitakuwa zimeburudika sana, na waona mioyoni mwao wanakemea kwa jina la Yesu, maliza haraka uondoke. Mama, nikubalie. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe pamoja na Mheshimiwa Rais mliniteua kusimamia sekta ya madini. Sekta hii kwa miaka mingi mama haikuwa na manufaa makubwa kwa nchi yetu. Tanzania pamoja na utajiri mkubwa wa madini, Watanzania walibaki kuwa manamba wa wageni waliokuja kuvuna rasilimali hapa. Mama, mwaka 2017 wewe na Mheshimiwa Rais mliamua kubadilisha sekta ya madini kwa kubadilisha sheria ya madini. Sheria ile ikatamka bayana kwamba madini ni mali ya Watanzania na Watanzania hawa lazima wanufaika wa kwanza wa sekta ya madini. Mama, matokeo yake yameonekana. Mmewapenda wachimbaji wadogo wa Tanzania, mmewasikiliza kila wakati, na sisi kwenye Wizara ya Madini mmetutuma kwenda kuwaona, kuwasikiliza. Mmewapa kila nyenzo wanayohitaji, washindwe wao. Mama, kwenye sheria ya madini mpya mmetuagiza tuwafanyie utafiti ili wahame kwenye uchimbaji wa kubahatisha. Na mwaka uliopita mama, mmewatengea bilioni 8.8 kwa ajili ya kuwafanyia utafiti, na tumewafanyia utafiti kwenye maeneo mbalimbali. Mama, mmetenga fedha zaidi ya bilioni 12 kwa ajili ya kuwajengea vituo vya kujifunza uchimbaji wa kisasa. Tumevijenga kwenye kanda. Mama, mmeruhusu maeneo yaliyokuwa yamekaliwa na watu kwa miaka mingi tuyatoe, tuwapatie wachimbaji wadogo. Mapenzi haya ni makubwa sana kwa Watanzania na hasa kwenye sekta ya madini. Lakini mama, hapa Singida mkoa mzima, kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa, eneo linaloongoza kwa madini ni wilaya ya Iramba kwenye dhahabu. Lakini waangalie watu wa Iramba walivyo. Hata naona aibu kusema eti mnaongoza, hali yao bado mbaya. Madini yanakwenda kila siku, maisha yao hayabadiliki. Tukiangalia mapato tunayopata kama serikali ni kidogo sana. Kabla ya kurekebisha sheria mama, tulikuwa tunakusanya wilaya ya Iramba mapato ya serikali fedha isiyozidi milioni 2,098,500. Milioni sio bilioni. Fedha nyingine zote zinatoroshwa, zinapelekwa mahali tusikojua. Mebadilisha sheria. Leo nafurahi kusema tumeanza kusimamiana, lakini tunasimamiana, nina uhakika hatujafika pale tunapotaka, kwa sababu leo tunakusanya zaidi ya milioni 127 kutoka kwa wachimbaji wadogo. Leseni zilizoko hapa mama ziko zaidi ya 40 za utafiti, nyingi za wageni. Mama, naomba kutoa taarifa kwamba leseni zote tunazifuta, na nitumie nafasi hii kuambia wachimbaji wote Tanzania, kama kuna mtu anadhani kuna mahali pa kuchezea, sio sekta ya madini, atafute kazi nyingine. Leo ninasimama hapa, tunazo leseni 18,641. Leseni hizi tunazidai jumla ya shilingi bilioni 116.67. Fedha hizo tungezipata Mwigulu, wasukuma wenzangu wakapiga picha madaraja 6. Tungejenga madarasa kwa ajili ya watoto wetu zaidi ya madarasa 6200. Tungejenga kilomita za kawaida za lami alizosema Mheshimiwa Mwigulu hapa, kilomita 115 kwa fedha hizo. Lakini wamekalia, wako Ulaya wamejificha, wanasubiri Watanzania wagundue madini, wapite kwa mkuu wa mkoa, wapite kwa RPC, waombe polisi, waende kwenye migodi, wakafukuzwa Watanzania waliogundua dhahabu, aje mgeni kuchimba apeleke nyumbani kwao. Hizo zilipendwa, sio kwa zama hizi. Niwaombe Watanzania wa Singida, niwaombe wana Kinampanda, niwaombe wana Sekenke, changamkeni, shirikini kwenye uchumi huu. Acheni kukwepa kulipa kodi. Hatuna baba wala hatuna mama mwingine wa kutujengea nchi yetu. Nchi yetu tutaijenga wenyewe. Mungu ametupa neema ya kupata viongozi wenye mapenzi na nchi hii. Dr. John Pombe Magufuli na msaidizi wake mkuu Mama Samia Suluhu Hassan wanapenda nchi hii ibadilike. Wanajenga barabara kila kona, wanajenga maflyover, wanaleta ndege, wanajenga reli ya kisasa, watoto wanalipiwa karo, hawafukuzwi shule. Watu hawa viongozi wetu hawawezi kupata pesa isipokuwa kwenye madini. Lipeni kodi. Hiyo ndio zawadi pekee mnayoweza kuwapa viongozi wetu. Tunatamani baada ya miaka 50 watoto wa watoto wetu wakija wakute Tanzania iliyobadilishwa na madini. Haina maana kuwa na madini na tukabaki kuwa maskini. Ninatamani nikija baada ya miaka 5 ijayo nikute lami alizozizungumza Mheshimiwa mbunge zimejengwa kwa sababu tunayo madini. Niwaombe tuungane, tushikane mkono. Yoyote anayetaka kutuibia tulindane sisi kwa sisi. Ukiona mtu anaiba nuna, tuambie. Kama huwezi kumkamata basi mkemee, na kama huwezi kabisa basi simama, lia, sema wewe unaturudisha nyuma, na sisi serikali tupo kusimamia. Naomba niwahakikishie, tunaanzisha masoko ya madini nchi nzima. Singida tutaanzisha, Iramba tutaanzisha. Ole wake mtu atakayefanya biashara nje ya masoko hayo. Kanuni zetu tumezitengeneza, sasa kila mtu atafanya biashara ya madini kwenye masoko yaliyotajwa. Tunataka tudhibiti ili watoto wetu watakapokuwa watu wazima kama sisi wajue naam, kulikuwa na wazazi waliokuwa na uchungu wa nchi. Mama, mkutano huu ni wako. Lakini watu hawa mimi nimeona kwa wingi hivi, ningewatoa wapi? Ni kwa sababu wewe uko hapa. Hata kama ningekuja mimi na wizara yangu yote mpaka na mlinzi na mfagizi, tukasema tunataka tukutane na wana Kinampanda, wasingekuja kwa wingi hivi. Wamekuja kwa sababu yako mama. Ninaomba nisiwaudhi na nisile muda wako. Nikushukuru sana mama kwa kunipa nafasi hii. Niwatakie kila la heri na niwaambieni jamani, nchi inakwenda. Kazi yenu, muombeni rais wetu, muombeni makamu wa rais, ungeni mkono serikali, achaneni na siasa ndogo ndogo. Mungu awabariki, asanteni sana.
BMG pamoja daima.